Wewe umeweka agano gani? Halo, halo, tumesema nguvu ya agano, na agano ambalo Mungu ameacha si la kufaidisha wewe. Simemsikia askofu hapo anasema fedha zake kwenye akaunti, akifariki Mungu amemuondoa, siku zake zimetimia 120. Asiwepo mtoto wa kusema mzee ameondoka, wacha tufaidi. Halo, anataka fedha hiyo ijenge kanisa. Pengine watoto wako au wajukuu wako ndio watakaoabudu, lakini yeye kama yeye kimwili anafaidi nini? Halo, halo. Lakini agano la pili la ndoa ndiko wengi wamekuwa wakidondoka, kwa sababu inawezekana wakati unaoa ulioa kwa sababu wakati umefika, ila baada ya baraka kuongezeka, hata unaona unasema, huyu hakuwa type yangu, huyu kama nilikosea kuangalia, mbona wa sasa hivi wana jicho kama nani, mbona wa sasa hivi kama wana shingo kama twiga. Halo, acha. Halo, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Ni agano gumu mno, lakini faida yake Mungu anatimiliza. Sijui tunaelewana. Tunamsoma Abrahamu, yeye ameweka nyama pale. Yawezekana ana watu na yeye mwenyewe anatamani ale ile nyama, lakini hawezi kula kwa sababu anajua hii nyama nimeitoa kwa ajili ya agano. Halo, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Biblia inaniambia baada ya kufanya lile agano, Mungu akalitambua agano, akasema sasa, sikiliza mwanangu, tangu leo ninakubadilisha uwe uzao wa nani? Uwe uzao wa kurithi, na kurithi kwako, tizama nyota, ukiweza kuzihesabu sawa, ukishindwa sawa, ndivyo nitakavyokwenda kuachilia baraka. Walikuita mgumba, leo ninakufanya usiwe mgumba, utapokea mtoto. Halo, ipo nguvu katika agano. Ukifanya agano na Mungu, Mungu atakubadilisha jina, Mungu atakubadilisha historia, Mungu atabadilisha maisha yako, na utakuwa umbarikiwa wa viwango na viwango. Halo, agano hilo linaenda sambamba na nini unataka. Sijui tunaelewana. Ukitaka kubarikiwa kimwili, agano lako ni lazima utoe kama Abrahamu alivyofanya. Ukitaka kubarikiwa kwenda viwango vya kiroho, maana yake unatakiwa ujidhabihu mbele za Bwana ili Mungu aone agano na anapeleka viwango vingine. Sijui unanielewa? Halo, Musa, unataka kupanda viwango vya kiroho vya huduma, haiwezekani kwa kuomba na kulialia, haiwezekani. Ni lazima ufanye agano, tena agano ambalo halikufaidishi wewe, kwamba katika huduma yangu ya uimbaji, Mungu ninaomba sitofanya hiki mpaka kufa kwangu, na huduma yako itakwenda ikiwa ni cha Mungu. Halo, sijui unanielewa, sijui unanielewa. Kama hujafanya hivyo utabaki wa hivyo hivyo, kwa sababu yapo mambo yanahitaji agano ndiyo yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bila agano haiwezekani. Abrahamu anaambiwa sasa, nitakubariki uwe na uzao, ambapo umehangaika muda mrefu pasipokuwa na mtoto, hata unajiuliza ni nani wa kurithi.
Halo. Lakini akasema utakuwa baba wa mataifa, nitakupa Wayebusi, nitakupa sijui Wahiti, nitakupa Wagerashi. Nini? Nguvu ya agano. Na wewe jioni ya leo na mchana wa leo, ukiamua kufanya agano na Mungu, ana uwezo wa kupeleka pale ambapo unapahitaji. Wakati nyuma ilikuwa haiwezekani, lakini baada ya agano utawezekana tu kupafikia. Halo. Leo wanakuambia kabiashara kako kadogo, hauuzi vizuri, unatembeza kutwa, fedha ulizouza ni kidogo, na wanakucheka. Inawezekana Abrahamu alimcheka huyu mshamba, ameshika kafimbo, anafukuza tai, anafukuza nzi. Lakini ninachokuambia, kama agano lako umeliweka vyema na umesimamia, wale ambao walikuwa wanakudharau, wale ambao walikuwa wanakucheka, siku moja watakuheshimu tu. Halo. Leo anayetizama kwenye Biblia tai anayorudisha nyuma ni dhambi. Sijui unanielewa? Maana tai alikuwa anataka bebe mzoga ili sadaka aliyoitoa kama agano isifanikiwe. Leo katika maisha yako inawezekana unatamani kufanya agano, lakini shetani anaipanga mipango yake kukutendesha dhambi na agano halitimii. Halo, sijui unanielewa? Mungu amesema atakupa mume mzuri, lakini wewe unatangulia kuwa na mume. Mungu amesema atakupa mke mzuri, lakini wewe unatangulia kuwa na mke. Manake shetani anataka usifikie kwa huyo mwanaume. Shetani anataka usifikie kwa huyo mwanamke ambaye ni mpango wa Mungu. Na Mungu si mnajua ni wa haki? Halo, Mungu si mnajua ni wa haki? Biblia imesema hivi, watu wawili wawezaje kutembea pawili pasipo katika njia moja au safari moja pasipo kupatana? Manake ili ufanikiwe katika maisha yako ni lazima upatane na Mungu. Usipopatana na Mungu, Mungu atatembea upande wake na wewe utatembea upande wako. Utakuwa ukishangaa tu wenzako wanabarikiwa, utashangaa wenzako wanaenda viwango, wewe upo vile vile. Halo, sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Lakini kubwa katika yote, Ibrahimu akaambiwa, sasa wewe sito kuita Abrahamu, nitakuita Ibrahimu, na utapokea mtoto wa kipekee ambaye ni Isaka. Halo, halo, kutoka kuitwa baba, sasa anaitwa baba. Mimi sijui ni nini kinakusumbua, lakini kinachokusumbua mbele za Bwana si kitu. Kinachohitajika ni kuweka agano vyema na Mungu wako. Halo, utaishi milele, utamiliki vingi, utatambulika, utaheshimika kwa sababu umeweka agano na Mungu aliye mkuu. Sijui unanielewa? Sijui unanielewa? Halo, halo, halo. Kwenye familia yako unaheshimiwa, kwenye ukoo wako unaheshimiwa. Inawezekana uheshimiwi kwa sababu hujafanya agano na huyo Mungu wako, kwamba Mungu, kweli nimeokolewa kwa neema, Mungu ninakuamini, lakini mimi nasema kwa kuwa umeniokoa, sitokuacha kamwe, sitonyamaza kimya. Mimi wakati wote moyo wangu. Baba hapa ananifurahisha, anasema Yeye kanisa likiwa linaharibikiwa, halafu kuna katoto kake kanamsumbua kwamba sijui kamefanyeje fanyeje, anasema hapo kaache kaendelee kuhangaika huko, mi ngoja nikashughulike na kanisa la Mungu, maana ndiye aliyempa hata huyo mtoto na ndiye aliyempatia hata huo uzima. Ni maagano magumu mno. Kwa nini mtu huyu asiheshimiwe? Kwa nini mtu huyu asibarikiwe? Halo, kwa nini mtu huyu asitambulike? Sijui unanielewa rafiki, sijui unanielewa rafiki. Kwa Mungu hatupigi brabra. Haya maagano ni ya siri. Amesema tuna nimemsumbua, lakini kwa sababu ni somo, nataka mjue kwamba uliokoka sawa, umemkiri Kristo sawa, lakini unatakiwa kuna kazi ya kufanya agano na huyo Mungu wako kwamba wewe utafanya nini na yeye afanye nini. Na unapofanya agano isiwe kukufaidisha wewe, iwe kuufaidisha ufalme wa mbinguni. Sijui tunaelewana? Halo, halo, unaweza kusema mimi sitochelewa ibada hata siku. Ni agano hili. Kwa hiyo Mungu atakachokifanya ni kukufanikisha ili usichelewe, na kama hutochelewa, manake wakati wote utafanya vitu ambavyo Mungu anapenda. Halo, halo, namwambia mimi Mungu sitoteleza katika hii, yaani nikiteleza ni